Ile kitu unataka
Kuja hapa kwanza mzee.
Alikuwa amekuja kutengeneza stima.
utafanya hivi.
Anatengeneza stima nini?
Wewe utatoka
Ni mimi nilikuwa nimemuita juu
Ngoja
na mimi
ilikuwa imetengeneza na yeye.
kuja. Ni fundi wa stima.
sasa shida yako ni nini?
Ni fundi wa stima. Nakuuliza.
Na
Hapana.
Ni ng'ombe alikuwa anakuja kutafuta huu.
ati kuambia
Wacha.
Nikuongesha chini.
Hapana, hapana.
unataka kunipeleka wapi?
Usijaribu, usijaribu,
Acha ni
Unajua wewe nitakufunza.
nimekataa hiyo. Hapana, nimekataa.
acha nimuongeshe chini.
Hapana, hapana, hapana.
Nitakufunza kwa hii plot yangu, unasikia?
Huyu ni
So guys, hebu tuweze kusanitize simu tuweze kujua kama kuna kitu ilikuwa ina happen ama walikuwa wanafanya nini kwa nyumba wakiwa wawili. And then bro, kuna kitu nimesikia hapa mzee akisema. Hizi ploti umeniambia ni kuomboa umekomboa. Mbona ukundanganya umekomboa na mzaeni zake?
Ni zake, sijakataa nimekudanganya, ni zake. Lakini sasa hapo unajua bado nampatia za macho za kikombe hapo na nini na nini. Unaona? Sasa hapo namfunga macho.
Haya. So ni sawa basi, hiyo haina shida, but nimesikia venye amesema nikasema lazima nikuulize, mbona unidanganye? So kitu ingine mzae, ulikuwa unafanya nini kwa mtoto wako, kijana yako?
Hapa mimi nilikuja kutengeneza stima. Niliitwa hapa na huyu bibi yake. Akaniambia hii stima iko na shida. Nami nikaona nije mtengenezee stima. Juu huyu hata akimwambia atakangi kuja kuangalia mambo ya stima. Sasa mimi nikaona wacha nikuje niangalilie hiyo stima. Kwa hivyo hakuna mambo ingine ilikuwa isipokuwa hiyo mambo ya kutengeneza hii stima. Hakuna mambo ingine ilikuwa.
Hakuna mambo ingine.
Hakuna.
Na wewe mama utasema aje?
Mimi venye nitasema huyu mwenye bwanangu amenioa, kazi yake ni kushinda kwa club akienda kukunywa.
Okay. Okay.
Hata nikimwambia mambo ya stima anasemaga mzee atakuja kutengeneza.
It's okay, usipite hapo.
Sasa niulize. Kwani mzae ndo anaweza tengeneza, mimi sina mkono?
Jibu.
Kazi yake ni kulewa na kulala kwa club.
Na nikuuliza, wacha na mambo na klabu, hiyo ni maisha yake, wacha nayo. Kuna siku umemwambia?
Nitengeneze stima.
Nilimwambianga akasema hiyo sio kazi yake na ploti sio yake.
Muulize ni lini?
Wewe uliambiwa ukasema plot si yako kwa nini?
Muulize ni lini na ni siku gani?
Nilimwambia kama wiki 2 na ilikuwa Monday. Nikaona baada tukae kama hatuna stima, wacha nipigie mzee. Mzee akakuja.
Sasa mzee ndo akona mkono wa kutengeneza stima. Mimi sina mkono wa kutengeneza stima.
Unajua wewe kazi yako ni kushinda ukilewa.
Oh.
Na stima sio ati ya kucheza ukiwa mlevi ukikuja kutengeneza.
Ni sawa. Sawa, mzee ndo akona mkono wa kutengeneza stima eh. Eh?
Tujibu.
Najua ploti ni yake.
Lakini hata uko fani sana. Mbona ushinde ukiita mwenye nyumba na maybe ni kitu dogo? Si obvious huyu mtu mnalala naye kwa nyumba. Sasa time yenye unaona akiwa sober, akiwa time yote ako ungemwambia tengeneza stima saa hii juu uko sawa.
Muulize.
Kila siku anakuanga mlevi. Na ndio maana sikuwa na shida nikimwambia ati kuja utengeneze stima.
Muulize kama ameweka kilabu huku.
Sasa hata hapo ndivyo mimi naangalia naona huyu hafai kukaa kwa hii plot yangu. Na nitamfukuza.
Kwa nini tena? Kwa nini tena?
Juu shida yake ye hata akiambiwa kitu na huyu anakujaga ananiambia huyu bibi yake. Ananiambia hii stima hata nikimwambia kuja angalie, yeye akujage kuangalia.
Na sasa nikuulize mzee, wewe ndio uko na mkono wa kutengeneza stima?
Sasa
Mimi sina mkono.
sio ati mambo ya mkono.
Na nikuulize, kwani unatengeneza stima bila shati?
Shati ni lazima ningetoa kulingana na huku nyumba, si unasikia kuna joto.
Oh. Oh.
Na hii kazi usione we umesomea kazi ya stima.
Huku nje kuna baridi. Nikuulize, kuweka balbu ndio shida.
Balbu sio balbu ilikuwa na shida.
Unatoa shati.
Balbu ilikuwa na shida. Ni stima ilikuwa na shida pale kwa mita.
Oh. Ni sawa. Siku hizi mmeharibika sana wazee, mnatutengenezea mpaka mabibi zetu. Haina shida.
Sasa wewe
Wacha kuongea hivyo.
Hapana, ni hivyo.
Sio ni stima alikuwa amekuja kutengeneza.
Hapana. Ametengeneza ya nini? Kwani mimi sina mkono? Ungeniambia hapa kuna shida.
hiyo ni swali nakuuliza.
Hapana.
Nakuuliza we ulisomea kazi ya stima?
Kwani mimi sijui connect pale?
Sio kuconnect. Umeshaingia kwa stima upande wa mita?
Kwani ni mita ilikuwa iko na shida na wewe mita iko na shida unatoa shati?
Unajuaga hiyo nilianzia huko na nikakuja mpaka huko ndani ya nini?
Kwani watu wanatengeneza stima bila manguo siku hizi?
Si ndio na shida.
Kulingana na vile kuna joto ndio nilikuwa nakuja natoa
Joto na kunanyesha nyesha nje.
Na kuna mvua nje.
nini? Natoa hiyo jacket naiweka pale.
Kwa hivyo sasa huyu vile naona juu ako na mambo yake, mi naona afadhali atoke huku aende atafute nyumba akomboe.
Sasa akitoka huku tutaenda wapi?
Haina shida, mtabaki na
Atajipanga.
Sasa atajipanga aje?
yeye. Si mtabaki na yeye.
Na kazi yake ni kushinda kwa club.
Si mtabaki na yeye, si nimewapata mkiwa na yeye, si mtabaki na yeye.
Hapana.
Tutabaki na yeye.
Eh.
Tukibaki na yeye tukifanya nini?
Na nitaambia maadhi.
Mi siwezi kaa na mtoto.
Ujue nitaambia maadhi.
Unasikia?
Nitaambia maadhi.
Hata umwambie mamako, mi siwezi kaa na nini?
Eh.
Na mtoto.
Nitamwambia.
Sawa?
Hapana. Tutaenda wapi?
Kwa hivyo mtabaki na yeye huku.
Na juu huwezi lipa nyumba.
Mtabaki na yeye huku.
Hapana, tutabaki na yeye.
Si uko na pesa?
Niko na pesa.
Si uko na pesa ya kuenda kulipa nyumba?
Mi tutaenda na wewe. Si hata niko na watoto wako mimi.
Haina shida, mtabaki na yeye.
Hapana.
Eh, kwani mlikuwa mnafanya ni mnatengeneza stima bila nguo?
Kuna kitu we ushiki na uelewi.
Hapana, hakuna kitu kama hiyo.
Kama unataka mzuri,
Mimi sitaki mzuri.
unataka aje? Nikufukuze kwa hii ploti, nikurushie manguo yako pale nje, we uende.
Si mwenye niende, si mimi naenda. Na niende. Eh. Kwani ni kesho? Ama ni kesho kutwa?
Kwa hivyo uko tayari kutoka kwenda.
Eh.
Utaenda na mimi nitabaki.
Na wewe utakaa sana.
Na sitakaa sana.
Hautakaa sana. Eh.
Nitaenda wapi?
Eh?
Nitaenda wapi?
4x6. Eh.
Umetayarisha nini? Jeneza.
Utajua ujui.
Umetengeneza?
Mbona mnaongeleshania hivyo?
Si wewe unaona mzee vile amenifanyia madharau?
Umetengeneza.
Unajua mzae anaweza kufa leo asemange ni wewe. Watu hao mama yako asemange ni wewe.
Haina shida. Eh, lakini unaona vile anafanya madharau. Wewe unaona wewe, umeona wewe.
Madharau ni gani?
Eh, stima inatengenezwa bila.
Hata kama ni kuongea usimuongeleshe vibaya bro.
Hapana, mzae kuna heshima ndogo.
Wewe wacha aongee vile.
Eh, mzae kuna heshima ndogo. Hata ni vile angekuwa hapa karibu ningempiga kofi.
Sasa wewe vile utafanya, utaondoka, utaenda kukomboa nyumba.
Ni sawa.
Na hiyo unasema mambo ya makaburini, we enda nunua jeneza.
Ni sawa.
Uipange. Uniletee. Nitaweka kwa ploti yangu.
Sasa
Ploti ni yako hii.
ungekuwa umeongea hivyo ukiwa hapa karibu ungepata hizi tano.
Nakuuliza ploti ni yako. Ploti juu si yako, we utachomoka uende. Enda tengene. Uko na pesa ya kutengeneza jeneza?
Nini?
Pesa unazo?
Na mimi nakwambia hii Disemba utakuwa.
Ama ni za kuenda tu pale kwa nini? Kwa tunusu.
Utajua ujui.
Uko na pesa?
Siongeleshe mzee hivyo.
Na nitamwongelesha hivyo. Kwani stima mimi siwezi tengeneza, mnakuja kutengeneza stima mkiwa wawili kwa nini?
Na mbona we unaambiwanga uje uangalie mambo ya stima utakai kuangalia?
Hapana, we mwenyewe. Huyu mwenye ulikuwa unamwambia angalia yake, bora kuangalia.
Juu kama akujage kuangalia na nyumba si ni zangu, nyumba ni zangu, si kweli?
Oh, sasa wewe unakuja kuangalia bila nguo. Oh, unakuja kuangalia bila nguo, utajua jui.
Lazima nije niangalie juu manyumba ni zangu, sio za huyu caretaker.
Oh. Oh, sawa.
Sawa?
Sawa. Na basi sasa jioni zako hata nitakuachia.
Kwa hivyo sasa
Na sasa
utaniachia?
Uziangaliange.
kama niko na watoto wako,
Ni sawa, mtaangalia mkiwa na yeye. Si mtaangalia mkiwa wawili. Kwani kuna shida?
niko na watoto wako na ulishindwa kuwalea.
Mimi nitaenda.
Mimi ndio nashughulikanga na hao watoto.
Si ameniambia niende. Si ameniambia niende. Eh, mimi naenda.
Utaenda. Kwa hivyo umejipanga.
Eh, mimi naenda.
Utaenda na watoto niache
Eh.
Watoto utabeba?
wapi?
Si uko na wao? Si mlikuwa wawili, kwani nimewapata mkiwa ngapi? Mlikuwa watatu?
Watoto ni wa nani?
Mlikuwa watatu?
Watoto ni wa nani?
Si nitajua kama kuna jogona anakuja, wewe ndio utajua.
Ni mimi mtajua? Hiyo mtajua na huyu bibi yako. Lakini sio
Si
Watoto ni wako.
mimi.
mlikuwa na yeye, kwani mlikuwa mnafanya nini hapa mzai?
Unasikia? Kwani huyu ni bibi yangu?
Oh, utajua mjui. Sasa nyinyi mtapanga maneno yenu. Mimi si hiyo hii mko mmeshapanga.
Maneno gani? Hakuna maneno ilikuwa inapangwa isipokuwa hiyo ulisikia.
Ah.
Na kama uko na mambo ingine, we utachomoka na utaenda.
Basi. Kai
Na utaenda na watu wako.
Sasa hata
na kina nani?
Si unajua?
nikienda na watoto niko na wao na alishindwa na kulea hao watoto wake.
Oi.
Mimi ndio nashughulikanga school fees ndio hiyo ni mimi najua kwenye itatoka.
Oi. Nikuulize. Nikuulize, mlikuwa mnafanya nini na mzai?
Hakuna.
Hakuna.
Umeuliza hiyo swali, si ndio?
Eh.
So hebu tuize kuingia nini? Tuende kuingia kwa message sasa tuone. Mzee, hii ndio simu yako?
Hiyo ndio simu yangu.
Guys, hebu tuingie kwa inbox. Katururu leo ni katururu guys, and mnajua by the way umesave aje huyu bibi ya kijana wako?
Mimi huyo
Huyu ni muhanyaji sana huyu mzai.
Ni mwanyaji.
Unaambia baba yako hivyo.
Umeshanipata na huyo bibi yako.
Sai ameacha madhi. Eh? Hajui kama amekamua. Eh? Alikupigia simu usiku ukajua sijakuja usiku.
Sasa wewe unakujaga lini?
Ndio umekuja mapema hivyo. Eh?
Unakujaga lini?
Hata wewe bro, achana na pombe.
Kwani unakuja kukunywa chai huku? Eh?
Umenipata nikikunywa chai?
Hapana, nikuulize, unakuja kukunywa chai huku? Eh? Lunch unakuja kukula huku?
Swali ni
Wewe mzee. Uko na heshima ndogo.
ile kitu
Mzee, uko na heshima ndogo.
unafikiria kitu kidogo sana na mimi najua utatoka. Hivyo nasema.
Haina shida, lakini uko na heshima ndogo. Kwani chai unakuja kukunywanga huku Thika?
Ulinipata nikikunywa chai ama ulinipata nikiuda stima?
Hakuna stima tulikupata ukiuda, hakuna stima ulikuwa unauda.
Bas. Hebu muulize.
So mlikuwa hapa kwa kiti mkiwa mmelaliana na bibi ya wenyewe.
Nimekataa, tulikuwa tunatengeneza stima mimi.
Haya, stima kwa kiti.
Sasa ni stima gani mlikuwa mnatengeneza hapa?
Wewe ulikuwa stima, yeye alikuwa cable. I don't know whatever.
Sasa kama ni stima ilikuwa inatengenezwa, tulikuwa tumemalizana na mambo ya stima. Ukimaliza kazi lazima mpumzike, lakini hakuna kazi ingine ilikuwa inaendelea.
Sasa kupumzika, nikuulize, unaweza pumzika aje? Upumzike bila shati. Unapumzika kama ni kwako na si kwako. Eh? Mzai hata uko na heshima ndogo.
Mimi nakwambia, mi ile kazi nilikuwa nafanya ni hiyo, na hakuna kazi ingine ilikuwa inaendelea.
Uko na heshima ndogo. Nafanya hivi. Fanya hivi mzai, eh?
Sawa?
Eh? Si ati ni mzigo mzito nimekuachia, si mzigo mzito. Hiyo yote mzigo nimekuachia.
Umeniachia.
Nimekuachia.
Utafanya hivi, utaenda uchibue kaburi, utengeneze mahali utanizika.
Sawa? Hiyo mzigo yote nimekuachia.
Lakini mi nimekuachilia wewe enda.
Na ukaribia hapa nikupige kofi kwanza moja.
Mi unipige.
Utajua ujui.
Utakuja kujionea.
Wewe hebu tuingie kwa hii simu. Tuone. Ah, hujaniambia umemsave aje?
Nimemsave Joki.
Joki.
Wakina nani? Wakina nani?
Wakina nani? Wewe ni wa nani? Joki ni wa nani? Ni wako ama ni wangu?
Nikuulize, umemsave Joki wakina nani?
Joki si ni wako, kwani ni wangu?
Ni wako.
Wewe mlitoana na mzae wapi kwanza? Eh?
Alinijua juu ulinioa.
Ah, alikujua alikujua aje?
Alinijua
Kwani mlijuania usiku?
hapana.
Eh.
Alinijua juu ulinioa.
Oh.
Na kama ungenioa angekuwa ananijua.
Sasa mnajuania usiku?
Hapana.
Okay.
Ulikuta stima ikitengenezwa usiku ama mchana?
Ni sawa basi. Eh?
Ilikuwa inatengenezwa usiku ama ni mchana?
Nakuulize, madhe umemwacha na nani Gicagi sahi?
Si lazima nikae hapo madhe yako.
Eh.
Hapana, mi naendaga huko nikifikiria kuenda.
Nani alikuwa anakamua ng'ombe leo?
Hiyo kazi hata ni wewe unafaa kuwa unafanya.
Oh, mimi nifanye nikae Gicagi na wewe ndio unafaa kukaa Gicagi na
Hiyo sio kazi yangu.
Ebu kidogo, kuna message hapa naona za Joki and amemuuliza sasa.
madhe. Naona?
Ngoja kidogo niende kwa sent.
Wanaongeanga usiku wakiwa na yeye.
Ai.
Mimi sikwangi huko.
Okay. Na guys, unajua katuruka na kwa na mara mbili, lazima uende hadi kwa sent na mwenye, yani mwenye anatuma na mwenye anatumiana.
Eh.
So leo niko na kazi jameni, kidogo tu. Akamwira ni kwega. Guys, leo mtabidi muelewe 'cause imejibiwa na Kikuyu zingine naona hapa. Ni kwega. Akamwambia ngoja niko na kazi ya kurudi huku na huko. Naye akamwambia, naye akamuuliza tena, akamuuliza uroka thaa cigana? Naye akamjibu thaa 5 na hau na nuthu ni ngũkorwo njũkĩte.
Nĩekũmenyaga ndĩ njohi-inĩ. Nĩwanyita? Naona nĩamũstua kĩroko ũtukũ.
Wewe sasa usiongee na Kikuyu, wewe uongee na Kiswahili.
Eh.
Mimi nasoma message zenye ziko hapa.
Sasa si amenistua na usiku. Unaona amemstua na usiku mzae. Kwa hivyo mzae, madhe ngojea kwanza, madhe lazima nimstue.
Ngoja kidogo, kidogo tu nirudi hapa. Aha. Ati guy, niki giki mwathani. Guys, mimi Kikuyu kusoma lazima nisumbuke. So but utabidi tuelewane, si ndio? So kuna siku hapa amemwambia tena ati uke na nyama turie ngima na thũkũma na arabu gĩthaa gitũ gĩakinya rĩ ndũkĩũĩ mwanake ndagĩũkaga nyũmba atuĩkire njohi nĩyo irio ciake.
Wakĩigua rĩu.
Haya, twende huko kwingine na yeye tuone venye alijibu. Aha, okay. Akamwambia Nĩaikarage njohi-inĩ tondũ onaga njohi nĩ Nĩ irio.
Irio.
Okay.
Oh, nĩanguire wana.
Turudi huku kwingine guys, tuone venye nilijibu hii ingine.
Oh, eh.
Aya. Na akamwambia aha. Kai mwathani Kikuyu guys, akamwambia ati ũke ũmũthĩ tene nĩ ũndũ wake tondũ iyo ndokire toguo ũmũthĩ no oke kana age gũka tondũ araraga nja ũrĩa arenda nĩguo tũhote kũrĩana wega tũtagũthumbũrwo. Kai. Haya,
Just imagine.
turudi huku kwingine guys.
Ona wĩra wa mzai.
Akamwambia na hao wanachati na Kikuyu guys, so lazima nibidi mwenye ako hapa mwenye asikii Kikuyu. So kama hiyo nimesoma, anamwambia kama mapema wakurane mapema dodo juu kijana amekawia sana kukuja kwa nyumba. So sijui venye nitafanya kwa hii video guys, niwaandikie wenye wasikii Kikuyu waebidi waelewe venye nasema. So tukirudi huku kwingine na mzae, mama akamwambia ati ni sawa, ni sawa basi nĩngũgĩũka tene nĩguo tũgĩke ũguo ũrĩa twĩkaga, na arabu rĩ tũcoke kũhũthĩra nyamũ ici ciĩtagwo mĩbira nĩguo ndigagĩciare na nĩguo ndigagĩciare tondũ rĩu ona ciana ciaku cingĩkĩigua nĩngũciarĩire rĩ,
Kamzai gaka gakwenda kũhũrwo mbara.
ngoja kidogo, tondũ nĩ atĩ maigue nĩngũciarĩire rĩ
Tuelewe, una explain.
magũgũkua ũru. Devi, unajua Kikuyu venye inaterekesha mtu, but guys, yeah, anawaambia Senior Dave ananipiga vita back of camera, but msijali guys.
Una explain.
So hapa amemwambia guys, wakurane and then wakurana siku hizi wakuranage na mifira ni condom guys, and then ndivyo asizae cause watoto wake wakiona amemzalia na venye amezeeka, so watambeba aje? So hiyo ndivyo imesema. Kwa hiyo so guys, najua kuna watu wako majuu hapa na wananiwatchingi, so mwenye hajasikia Kikuyu anasikia na Kiswahili. So let's go, turudi huku kwingine tuone mzae alitumia nini huyu mwingine. Okay, haya. Ati nĩngwendete na ũkoragwo wĩ mwega mũno rĩrĩa twĩ nawe, ũmenyage nĩngwendete. So amemwambia unakuanga mzuri tukiwa na wewe na kai na ujue nakupenda sana. So guys, I think message zao zimeishia hapo, hawajaweka message, na nikiangalia kwa anti-delete. Wait, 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 wait. Haya,
Rĩu mzai. Mzai ndakwĩra atĩrĩrĩ. Ndamboka yambe ngũrute rambu.
wacha kumuongelesha Kiswahili sasa. Kikuyu imeisha.
Kuja kwanza sasa ndio namwambia.
Kikuyu iko kwa simu.
Najua mzai ananibeba ufara sana.
Okay.
Mzai ananibeba ufara.
Shika mzae simu yako.
Mzai. Sasa hivi niambie naona saa 10 ati amefika huku. Saa 10 amefika huku. Juu amejua jana nilala baa. Kwa hivyo anajuanga wakati nalala baa na wakati siko nje.
Kama uko kwa club, wajua kama.
Unaona? Sasa stima ndio imekuwa tatizo, akuje saa 10.
Hata hivyo, wacha kuongea.
Eh? Eh?